Katikati ya KOKO.
Simu kweli unayo ya bei, umenunua macho matatu, lakini ile simu kuita labda watu wanakudai au vikoba, lakini message, ukisikia message umekimbilia, labda naulizwa habari, kumbe hamna habari.
Madeni. Mpaka jioni usikiza kinaingia.
Yaani kwanza inaweza ikakatika mpaka siku. Umetuma message ya salamu aleikum ya asubuhi, zinakuja kuungana na za good night, pia kujibiwi zote.
Na mtu yuko mjini hapa hapa. Kwa hiyo kumbe watu wanatafuta furaha.
Wewe unaongea nini? Watu wanatafuta furaha.
Anti, tuhame huko kwenye furaha huko. Bwana anti, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Leo nataka uongee na kina mama, maana yake raha ya iftari maandalizi. Maandalizi na maandalizi majumbani yamekuwa hafifu.
Naam.
Na wala iftari so labda uwe na hela nyingi. Yawezekana ukawa na hela kidogo tu lakini ukaipangilia tu, ukanunua kijimuhogo kidogo, ukanunua vijitambi kidogo, ukanunua vijimaharagwe kidogo. Yaani hela yako kidogo tu ukanunua kidogo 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 kidogo, lakini ile iftari ikawa kama 3 4, ikawa kama wewe unapiga draft.
Tano.
Lakini kina mama tumekuwa na kawaida tuna ile iftari ya mkono mmoja, Adam na Hawa, Adam na Hawa. Yaani mkono unaenda hapo hapo unakuja mdomoni. Yaani iftari yenyewe afu haijapikwa, kama imechemshwa. Mimi nikasema leo nakuja na mtoto wa Tanga, maana yake Tanga bwana watu wanajua kula, wanajua kupika, wanajua kula. Basi nikawa nimenunua hizi.
Katikati ya KOKO.